Liyatazakku bihi min dansi almukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati almuttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi almakin wa ashkuruhu ala fadlihi almustabin wa uthni alayhi alkhayra kullahu fi kulli waqtin wa hin, wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiyaihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na kukumbushana masala yanayofungamana na hii ashuru yetu ya mwisho, makumi haya masiku haya 10 yaliyobakia, tupo katika maelezo au mada topic inayozungumzia al-i'tikaf. Na i'tikaf ni ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifanya kwa muda mrefu sana, na ni sunna ambayo inajulikana kwamba ni muakkad. Lakini kabla kidogo hatujaingia kuelezea ambayo kipengele cha leo shurutu itikaf, tuangazie kidogo kwa nini sunna hii wakati wetu imekuwa ni ngumu kufanyika au ni chache. Yani swali linaweza kuja kwamba limadha taraka almuslimuna al-i'tikafa ma annahu sunnatun ani nabii sallallahu alaihi wasallam wama huwa alhadafu al-i'tikaf. Labda wakielewa watu lengo la itikaf na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alijitolea kukaa itikafu, huenda tutakuwa tumepata motivation ya kujitahidi. Sunna ya itikafu imekuwa ni chache sasa hivi, misikiti haikaliwi, utakuta watu wachache kabisa wanaokaa katika itikafu, kwa sababu tumeanza kulahidhi kwenye misikiti ni wachache watu wanaokuwepo, na hii sunna ya itikafu ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisongeza sana. Anatuambia Shekhe kwamba al-i'tikafu min as-sunan al-muakkada allati wadhaba 'alayha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Itikafu ni katika sunna ambazo zimesisitizwa sana, zimekokotezwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unajiuliza kwa nini ikhtafat hadhihi sunna, imejificha sunna kama hii min hayati almuslimin illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambao alirehemewa na Mwenyezi Mungu tu. Na utaona hilo shanu kathiri min sunna allati amataha almuslimuna au kadu walidhalika asbab. Utaona kwamba ni sunna nyingi kwa sababu wameziacha, mojawapo ikiwa hii ni itikafu. Lakini itikafu kuna sababu nyingi zilizopelekea watu wasio wanakaa itikafu. Maanake tulitaraji masiku kama haya humu msikitini watu wapo, lakini utakuta henda ikitolewa salamu tu robo ya msikiti wameondoka, na ikimaliza darasa theluthi mbili, na wakati ndio miezi ya kuchuma hii ya itikafu. Ikiwa mtu huna jambo la dharura la ziada ukae itikafu, na wale ambao wenye dharura na jambo la ziada nao wana time yao ya free, wanatakiwa wakae itikafu. Sababu zipo nyingi sana za kupelekea hilo. Kwanza kabisa nasema dha'fu aljanib al-imani fi kathir min nufus, ile imani qawi imeondoka kwa Waislamu wengi wakati wetu. Hiyo ndio sababu kubwa, ile kuwa ya imani na kufanya siku zote unakuwa dedicated katika mambo, una sacrifice kwa sababu ile quwwatul iman.
Jambo la pili ni iqbalu mutazayid ala maladhati alhayati dunya, ni kule kuzidi sasa teknolojia na maendeleo na ladha zile za kidunia. Mara nyingine mtu anataka apate mpaka aone msikiti una facility fulani ndio ataweza kuwepo. Mara nyingine akwambia siwezi kukaa watu wamekaa wengi, hakuna perfume, AC yake mbovu, namna hiyo. Lakini utaona kwamba itikafu ni jambo ambalo la kiibada, halihitaji nafsi wala akili kabisa, ni jambo la kiruhu. Walladhi adda ila adami alqudrati ala alibtiad anha walau fatrati qalila, ambayo ni jambo limepelekea kwa ya maladhati la hayati dunia hiyo shahawataha, imepelekea mtu hawezi hata uwezo kidogo wa kujisogeza kwenye jambo la itikafu isipokuwa wachache. Sababu ya tatu, hawanul janna fi nufusi kathiri minan nas, ni ile uwepo wa pepo katika nafsi ya wengi ya wanadamu. Yani katika nafsi yao hakuna ile adhama ya pepo, ukubwa wa pepo. Ndio maana imekuwa udhaifu sana watu kukaa itikafu. Ile adhama ya janna, kama adhama ya janna ipo katika nufus, basi ungeona tu wamelihu ila rahati wadia, na kule kumili kwao watu katika mambo ya raha raha, starehe starehe na dia, na kujiendekeza na kujitendekeza. Kwa hiyo inatakiwa watu turudi tuangalie. Fala yuriduna tahammula mashaqa, hawataki kubeba mazito kwenye itikafu. Sengine utaacha godoro yako, utaacha wake zako, utaacha watoto wako, utaacha ni mambo ambayo masofa sofa kule, unakuja hapa na kigodoro chako labda cha mbu tu. Anasema sababu ni hiyo kwamba adhama ya janna, watu kumili sana katika raha raha, hawataki kubeba mashaka ya ile itikafu. Maana kule utaenda kukaa na mtu wa kawaida tu msikitini. Msikitini hakuna priority yoyote yani. Maanake unakutana na mtu wa hali ya kawaida, mtu wa hali ya kati na mtu wa hali ya juu. Kwa hiyo inabidi watu warudi, walau kana dhalika fi sabili ridha Allah subhanahu wa ta'ala, japo hiyo inajulikana itikafu ni katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo man alima adhamata qadrati janna, mwenye kujua ukubwa na utukufu wa janna ataipa wa naimaha bidhulli fil husuli alaiha an-nafs wan nafis, basi atakuwa yeye mwenye kujitolea, kwa sababu Mtume anatuambia katika hadithi sahihi ya Imam Tirmidhi kwamba ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Zindukeni, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Na bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni nini? Aljanna, ni pepo. Ndio maana tukaambiwa katika riwaya nyingine kwamba huffati aljannatu bil makarih wa huffati nari bishahawati, kwamba ile pepo imejengwa, imewekewa mambo ambayo mazito mazito, kwa sababu ni nini? Silatullahi alghaliya, ni bidhaa ya Allah, haiji kwa wepesi wepesi, ni ghali. Kwa hiyo tujitoleeni katika kuitafuta bidhaa hiyo ghali kwa kufanya mambo ya kheri, ikiwa mojawapo ni mwezi wetu kama huu kufanya i'tikafu. Sababu ya nne, Allah subhanahu wa astaghfirullah ya Rabbi. Sababu ya nne, ya Rabbi ya Allah, iktisaru mahabba ar-rasuli fi qulubi almu'minin, kupungua mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kaifa alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, alidhaha waqtahu wa umrahu liinqadhi an-nas min ad-dalal. Mtume ambaye alipoteza umri wake, pumzi yake, nafasi yake kuwaokoa watu katika dhalal, lakini qilla wujuduhu fi nufusi nnas. Kwa hiyo sababu ya nne Sheikh anatuambia ni ile, yani iktisaru mahabbati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi kathiri min nufusi Ala janibi lafdhi basi duna al-amali. Wengi nadai nuhibbu rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini tatbiq subhanallah. Kwa hiyo ukipungua mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona jambo la itikafu jambo la kawaida. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kaa itikafu na ikitokeza sababu ya kuikosa akilipiza, tukakaa mpaka Shawwal itikafu. Na hii ndio topic ambayo tutakuja kuiangalia. Je, itikafu ina muda maalum inahusika na Ramadhani au sio Ramadhani? Hata masiku ya kawaida pia itikafu, na ndani yake kunapatikana kitu taslihi alqalbi wa safai ruh, kwa sababu lazima katika ile maradhi ya nafsi, moja ya dawa ni mtu kuwa anajitenga peke yake, akakaa peke yake, aidha ni muda wa saa moja, masaa, siku moja, mwezi mmoja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amekujalia. Ndio dawa nyepesi sana inaondosha maradhi ya nini? Maradhi ya nafsi. Sengine kufanya ibada kwa jamaa jamaa hizi unakuwa huna ile intibahi kubwa, unakuwa ile huna ile attention kubwa sana. Kwa sababu gani? Unaona ni jambo la wote la mazoea, lakini unafanya peke yako, ndio unamsikitikia Allah, unamlilia Allah, unataja yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale ambao mahaba ya mtume yako itikafu wataitilia muhimu, kwa sababu Mtume sasa alikuwa hatoki kwa ajili ya nini? Ya kufanya itikafu. Na yeye ndio tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini hii uswatun hasana, yani iwe kwa mtume sasa ndio kigezo chema, haiji isipokuwa kwa mambo haya mawili: liman kana yarju Allah, kwa mambo matatu. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anatarajia Mwenyezi Mungu atamhesabu, kwa yule ambaye anamhesabu Mwenyezi Mungu atakutana naye, wal yawmil akhir, na pia anajua kuna siku ya mwisho, siku ambayo shida kusimama, yatazahamu nnas, jasho la mtu wewe mwenyewe linamfanya azame, ila wale sab'atul mudhillina fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kwa hiyo utaona kwamba jambo kama hili ni jambo la kuliangalia kwa sura kubwa sana. Ukiwa na mambo haya matatu, basi kudwa yako atakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jambo la mwisho ni wa dhakara Allah kathira, atakuwa ni mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu sana, basi ataona hakuna kigezo chake isipokuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata baadhi salaf kama ingekuwa wako leo wema waliotangulia wangestaajabia, kwa sababu wakati wao ndo kheri zimeenea, walikuwa wanastaajabu mtu kuacha itikafu, kama alivyotuambia Ibn Shihab az-Zuhri kwamba kad taajaba baadhi salaf man taraka an-nas lil-i'tikaf ma muwadhabati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani vipi watu wanaacha itikafu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewadhibu jambo hili la kukaa itikafu, lakini ndo zile ashghali duniawia wa hubu ladhati, raha zile na nini, unaona kuziacha kwa siku hizi chache tu 10 ni uzito, wakati Mtume amewadhibu sunna kama hiyo. Ajaban lilmuslimin. Imam Zuhri anasema, Shihab az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri anasema katika wanachuoni wakubwa wa hadithi na ilmu fiqh kwamba anasema ajaban lilmuslimina taraku al-i'tikafa, ajabu kubwa kwa Waislamu wameiacha itikafu, wa nabii sallallahu alaihi wasallam lam yatrukuhu mundu dakhala al-Madina hatta qabadahu Allah. Tangu alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina hakuiacha itikafu mpaka alipokuwa amekabidhiwa roho yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu katika ashra awakhir min Ramadhan, wa hadhihi al-ayyam ma'duda, tutal mathabat dawra tarbawiyya tu mukathafa kidogo basi maliza. Kwa hiyo tumeelezana haya ili tujitahidi kuifanya ibada ya itikafu. Na nini hadafu asasi lilitikafu, lengo kubwa sana la kuwa itikafu? Kwa nini Mtume sallallahu alikuwa hawachi mpaka hii ashur awakhir anaendelea kufanya itikafu, akikosa pia hulipiza? Kwa nini? Sasa hadafu asasi min al-i'tikafi sallallahu alayhi wasallam iltimasu laila qadr,